Upi?
Wa tarehe 8.
Tarehe 8 mimi nimesema ninachojua mimi focus yangu ni siku ya kina mama duniani. Nimpongeze sana Ali Shaban Kamwe. Alijaribu kutumia nafasi kubwa sana kuwafundisha waandishi kujua ubora wa Simba. Kwa nini waandishi hawaendi kusoma kwa Ali Kamwe? Nimesema wewe umeniambia habari za Mwijaku. Mimi ninachosema kuna muda shetani anakuwa jeuri mbele ya Mungu, lakini ndani ya nafsi yake shetani anajua uwezo wa Mungu. Nasema nani?
Mwijaku.
Nenda kamwombea heri na fanaka, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema.
Anasema haioni Simba ikitoboa.
Nenda kamwambie Kisugu anakuombea heri na fanaka. Nakiri mbele ya kamera kwamba mechi yetu ya marudiano kati yetu sisi na Dar es Salaam Young Africans bado hatujacheza. Ila mimi sijajua tunacheza tarehe ipi. Wewe kwa hiyo tarehe 8 ulioniuliza nikasema kama tarehe 8 mwezi wa 3 nikakuomba kwamba nipe nafasi nitafute kesho timetable ya bodi ya ligi ninao nyumbani.
Tarehe 8 mwezi wa 3.
Moja ya vilabu bora katika bara la Afrika ni Simba, ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Tarehe 8 ambapo Young Africans anaenda kukutana sasa na mnyama Simba katika dabi ya Kariakoo. Yanga akiwa nyumbani, Simba ni wageni. Mbele yangu hapa nipo na Mikoe Kisugu kuelekea katika mchezo huo. Yeye kama shabiki na mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba ana kipi cha kuzungumza? Kisasi kitalipwa ama wataendelea kuwateja ama mateja mbele ya Young Africans ambao wameonekana miaka ya hivi karibuni wakiwamudu?
Ya, mimi kwanza nasikia waandishi tu kuhusu tarehe 8. Mimi kama Kisugu bado sijaridhisha kuona namna ambavyo tarehe 8 tuna mechi ambayo tunacheza. Kwa hiyo kimsingi mwandishi nafikiri kwamba nipe muda kuona namna ambavyo nitakuwa na nafasi pana na uwezo mkubwa wa kwenda kuzungumzia hilo jambo ambalo uniuliza. Lakini kikubwa ambayo focus ya kwangu mimi kilichokuwa mbele yangu ni kuhakikisha kwamba tarehe 8 kuna siku ya wanawake duniani. Na mimi ndio najua kikubwa kwamba hiyo siku itakuwa siku adhimu sana, kwa sababu moja katika viumbe bora kabisa katika dunia basi mwanamama. Hususan katika mwezi kama huu ambao Waislamu tumefunga, ndio mwezi ambao Qur'ani ya Mwenyezi Mungu ilivyoteremka kwa maana maneno yake. Lakini moja pia maneno ya Mtume anatuhusia, anasema pepo iko chini ya nyayo ya mama. Kwa hiyo kikubwa mimi tarehe 8 focus yangu ni kwenda kusupport wanawake duniani, lakini bahati nzuri inafanyikana katika mji wa Arusha kwa maana ya mkoa wa Arusha chini ya Mheshimiwa Makonda, lakini mgeni rasmi atakuwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mimi nakwenda kumsupport moja, ukiachia mama, lakini pili rais, lakini tatu moja wa wanamichezo ambao wanasimama imara kuhakikisha kwamba michezo inasimama vizuri na inakaa sawa sawa. Juzi tu nilikuwa Arusha, nafikiri waandishi mlikuwa mashahidi kati ya mchezo wa Simba Sports na Coastal Union ya Tanga. Lakini kikubwa nilifika katika uwanja wa Samia Stadium ambao unajengwa pale Arusha, serikali imewekeza zaidi ya bilioni 286. Hilo ndio jambo kubwa. Kwa hiyo mimi tarehe 8 ukiniuliza lingine lolote sitaweza kujibu na wala siwezi kujua tarehe 8. Ninachojua tarehe 8 ni siku ya wanawake duniani.
Kisugu, msemaji wako Ahmed Ali amesema mpo katika kampeni ya kuzitafuta alama 30 katika mechi 10 ambazo zilizobakia, na tarehe 8 Simba anakuwa ugenini kwenda kuzitafuta hizo alama 3. Mbona kama hauipatii support timu yako?
Mimi nafikiri kumuelewa vizuri Ahmed. Ahmed alisema tunahitaji kukusanya alama 30 zilizobaki. Nakiri mbele ya kamera kwamba mechi yetu ya marudiano kati yetu sisi na Dar es Salaam Young Africans bado hatujacheza. Ila mimi sijajua tunacheza tarehe ipi. Wewe kwa hiyo tarehe 8 ulioniuliza nikasema kama tarehe 8 mwezi wa 3 nikakuomba kwamba nipe nafasi nitafute kesho timetable ya bodi ya ligi ninao nyumbani, nitakapokwenda kujiridhisha kwamba hiyo tarehe 8 hiyo mechi ipo, nitaita tutakuja kuzungumza.
Tarehe 8 mwezi wa 3. Ni mwendelezo lakini wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na inasemekana huenda mechi hiyo ikaamua bingwa atakuwa ni nani.
Sijakataa hilo. Yaani kweli lazima nikiri, anayeongoza ligi Dar es Salaam Young Africans kwa pointi 1. Sisi na Yanga mzunguko wa pili bado hatujafanyaje? Hatujakutana. Lakini nimesikia waandishi mnazungumza sana, mnahitaji sana tarehe 8. Mimi focus yangu tarehe 8 nimesema ilikuwa siku ya wanawake duniani. Lakini ndani yake
Kisugu umeanza kuogopa.
Tarehe 8 hiyo umekwenda kuzungumza kwamba kuna mechi ya Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports. Sijakataa, lakini nimesema nikajiridhishe.
Kwani hujui kama timu yako inaenda kucheza Kisugu?
Timu yangu najua inacheza ligi ya NBC. Isipokuwa nakwenda kutafuta tarehe ambayo timu inakwenda kucheza. Wewe unasema tarehe 8. Mimi sikuamini siku hizi Mwanaisha wewe. Umekuwa na maneno mengi sana Mwanaisha. Kwa hiyo ili mimi niamini hiyo tarehe 8 kwanza na mimi nipe muda.
Kwa hali hiyo si mtakufa mapema?
Nasema ili kuamini nipe muda.
wa kwenda kujiridhisha juu ya hiyo mechi ya tarehe 8.
Kisugu, ndugu yako mmoja amenukuliwa anasema kwamba kama itapendeza, kwa sababu wao wako nyumbani, basi GSM wawafutulishe pale, baada ya hapo waingie uwanjani.
Amesema ndugu yangu, mawazo yake na tafakuri yake siwezi kuikataa, lakini mimi naamini kila mmoja na mtazamo wake. Mimi siku zote iftari kwanza na enjoy ni kila na familia kuliko kula na mtu mwingine yote. Kwa hiyo mimi tarehe 8 kwa bahati mbaya bahati nzuri nitakuwa mbali na familia, inshallah Mwenyezi Mungu akimpendeza, mimi tarehe 8 nitakuwa Arusha.
Kwa hiyo kwenye dabi hautokuwepo,
Tarehe 8 nitakuwa Arusha, siku ya wanawake duniani.
kwenye dabi hautoiangalia.
Tarehe 8 nitakuwa Arusha, siku ya wanawake
Hutohudhuria.
Mbona kama
duniani.
Kisasi kinalipwa taifa, hutakishuhudia.
unakimbia?
Hivi mnajua tarehe 8 katika siku ya kina mama duniani nani mgeni wa heshima? Nyi waandishi si mnajua?
Raisi
Kwa hiyo sehemu alipokuwa rais, unaonaje ukifika raia wake?
inakuwa vizuri,
Mmoja tena unahudhuria katika sherehe ambayo inaongozwa na rais bora, rais ambaye anasimamia katika upande wa michezo. Nimetoka kuzungumza nanyi hapa muda si mrefu. Semia Stadium inajengwa, lakini pia Academy, Kizimkazi Academy pia inatengenezwa kule Kizimkazi. Kwa hiyo mimi hiyo tarehe mliozungumza, mimi binafsi kama Kisugu nimesema nitakuwa Arusha. Nimpongeze sana mkuu wa mkoa wa Arusha Makonda kwa kunipa mwaliko. Na nimwambie mkuu wa mkoa nitakuwa Arusha. Nitakuwa Arusha tarehe 8.
utakuwa Arusha.
Nitakuwa Arusha tarehe 8.
Lakini mtani wako ameonekana kuwa bora kabisa katika mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia ameonekana akikuwini sana katika miaka hivi karibuni.
Ubora, mimi nafikiri Simba ni bora zaidi kuliko mtu ambaye ulizungumzia. Na moja, ukitaka ushahidi kujua Simba bora, nenda kamuuliza Ally Kamwe. Ninyi waandishi mlikuwa mashahidi. Ally Kamwe wakati anasafiri anaenda zake nje ya nchi kucheza katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Akasema tutakaporejea mechi yetu ya mwisho tutacheza na MS Alger katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na akasema matokeo ambayo tunakwenda kuyapata tutakwenda kukata kichaka na ubora wa Simba anayejidaia. Kwa hiyo kwa bahati mbaya kauli yake haikwenda sambamba na vitendo vyake. Mwisho wa siku Dar es Salaam Young Africans hakupata matokeo. Maana yake Yanga alipokosa matokeo, Simba bado anaendelea kuwa na ubora wake ambao Ally Kamwe alofanyaje aliyeuzungumza. Wewe Mwanaisha, wewe Mwanaidi, unapata nguvu wapi? Unapata jeuri ipi? Taaluma ipi inayokupa kwenda kumpinga msemaji wa Dar es Salaam Young Africans ambaye anatambua kwamba Simba ndio timu bora? Unapata wapi maneno haya?
Shabiki mwezio wa Simba Mwijaku ana trend hivi sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii akizungumza ama akimwambia Stephane Aziz Ki siku hiyo awafunge, apige mbali.
Kasema nani?
Mwijaku
Nenda kamwombea heri na fanaka, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema.
anasema haioni Simba ikitoboa siku hiyo.
Nenda kamwambie Kisugu anakuombea heri na fanaka na aendelee kukupa afya njema. Lakini niwape tu siri moja. Moja ya sifa katika kiumbe jeuri duniani ni shetani. Lakini ameumbwa na nani? Lakini pia kuna muda shetani huyo ndani ya nafsi yake anakubali uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nenda kasome katika kisa cha Nabii Musa alayhi salatu wasalam alipokutana na shetani kwenye mti.
Na Azizi kasema bwana atatupia.
Nimesema wewe umeniambia habari za Mwijaku. Mimi ninachosema kuna muda shetani anakuwa jeuri mbele ya Mungu, lakini ndani ya nafsi yake shetani anajua uwezo wa Mungu.
Kwa Mwijaku ni jeuli.
Sugu, mbona kama unawapa kodi ngumu hivi? Hebu ifafanue.
Leo mwenye akili timamu kama mimi, hakuna asiyejua ubora wa Simba Sports.
Shemeji akafunge.
Ukimwona mtu hataki kujua ubora wa Simba, ataukataa ubora wa Simba kwenye mdomo wake, lakini kwenye nafsi yake atajua kwamba Simba ni bora. Mwenye mpira wake katika bara la Afrika, mwenye mpira wa tatu au wanne, mwenye mpira wake wa kwanza FIFA ambaye anaitawala dunia, mwenye mpira wake wa pili bara la Afrika, maana yake CAF anatawala Afrika nzima, mwenye mpira wa tatu ni shirikisho Afrika Mashariki na Kati, kwa maana CECAFA, mwenye mpira wa nne TFF, Tanzania Football Federation. Baba yetu ni nani? Baba yetu anatawala katika bara zima la Afrika, Musa. Mungu wenu anatangaza kuna pepo. Leo kama mti una utamu namna hii, upepo unapiga kama hivi, pepo itakuwaje? Nenda kamwambie Mungu wako Nabii Musa nisamee na mimi niingie katika. Shetani amemkubali Mungu, hajamkubali hapo?
Mkali.
Nabii Musa anapeleka maombi yale kwa Mungu. Mungu anamwambia Nabii Musa, nenda kamwambie shetani ili aingie kwenye pepo yangu, mwambie nenda akamsujudie nani? Adam. Nini shetani anajibu? Anamwambia Nabii Musa, we mtu ajabu sana, we na Mungu wako. Kama sikukumsujudia Adam akiwa hai, nitamsujudia Adam leo anafanyaje? Amekufa. Shetani anaondoka kwenye mti, shetani anaendelea kupiga jua lake. Kwa hiyo shetani ndani ya mdomo wake, jeuri yake anaonyesha dhahiri shairi amkubali Mungu, lakini ndani ya nafsi yake shetani anamkubali.
Miongoni mwa wachambuzi wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania, Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika bwana na kusema kutakuwa kuna dabi ya Yanga na Simba, lakini pia kuna dabi ya Pacome na Simba, kwa kumaanisha muombee Pacome asiamke vizuri.
Nani amezungumza hayo?
Chambuzi
Anaitwa nani?
Hansi
Hapo unaongea na nani?
Kisugu.
Asante, nashukuru. Sasa wewe utapima kila mmoja mawazo yake.
Baadhi ya wachambuzi wanaona kama Simba anaingia kama underdog kwa Yanga kwa hivi karibuni. Ni kweli Simba ni underdog kwa Yanga kwa miaka hivi sasa?
Heshimu sana mawazo ya mtu. Nimetoa historia, nafikiri mwandishi ungeelewa, usingerudia tena hilo swali. Moja ya vilabu bora katika bara la Afrika ni Simba, ya saba kwa ubora kwenye bara la Afrika. Na labda nikupe kitu kimoja, nenda kawaambie waandishi. Wanachama wa kafu kwenye nchi ziko 54. Vilabu hivi ukiviangalia kwa uchache wake viko zaidi ya 810. Mwenye mpira wake kwenye bara la Afrika Simba anasema ya saba. Maana yake ya saba ukiweka moja moja, maandishi yetu ya Kizalamu unaweka moja moja zikiwa saba, ukitoka moja ukimaliza mwisho unapata namba 7. Masomo yenu ya Kizungu 7 unaandika 7, ya Kirumi unaandika ngapi? V na moja moja ngapi?
2.
Simba ni ya saba kwa ubora katika bara la Afrika. Nendeni mkawaambie wachambuzi wenu wakae wakijua. Nimpongeze sana Ali Shaban Kamwe. Alijaribu kutumia nafasi kubwa sana kuwafundisha waandishi kujua ubora wa Simba. Kwa nini waandishi hawaendi kusoma kwa Ali Kamwe? Kwani aliposema kuna mwandishi au kuna mchambuzi alichukua mabunzi aliyatia kwenye masikio yake kwamba asikii? Au Ali Kamwe kila alichozungumza alidanganya kwamba Simba ya saba tunakwenda kupiga kile kichaka tukae sisi watano, alidanganya? Tarehe 8 siku ya wanawake duniani, moja katika viumbe bora ambao Mungu alivyovitengeneza kuviteremsha katika pepo, alipomweka mzee Adam. Mzee Adamu kumwangalia akaona hapafai kumwacha mzee Adamu peke yake, akateremsha nani? Hawa. Moja katika watu wanajua umuhimu wa wanawake, wanaojua umuhimu wa kina mama, mdogo wangu Ali Shaban Kamwe. Juzi amejenga nyumba zaidi ya milioni 48, amekwenda kumpa zawadi mama yake kwa kujua ubora wa nani? Wa mama. Unapozungumzia mama, maana yake unakwenda kuzungumzia mwanamke. Siku yao watakayefurahi ni siku ya tarehe 8 ambao kwa Tanzania inafanyika wapi? Arusha.
Kwa hiyo atakayeshinda siku hiyo atakuwa.
Tarehe 8 mimi nitakuwa Arusha. Tarehe 8 mimi nitakuwa Arusha kumpa support rais wetu na mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Unauona mchezo huo ukiisha kwa matokeo gani Kisugu?
Upi?
Wa tarehe 8.
Tarehe 8 mimi nimesema ninachojua mimi, focus yangu ni siku ya kina mama duniani.
Ndio, si mtacheza na Yanga.
Na nani? Ngoja nikajiridhishe, nitafute kesho nitakuja kukupa ushahidi kama kweli tunacheza au hatuchezi. Kwa sababu na mimi pia ninayo ratiba ya bodi ya ligi, ngoja nikajiridhishe.
Tukuoneshea ratiba bodi ya ligi Kisugu?
Na mimi na ratiba ya bodi ya ligi ya kwangu, nyi vijana mnatiatia mikono kuchakachua ya kwangu.
Tutakuoneshea ili uthibitishe kwamba tarehe 8 kuna mechi.
Nimesema nitarudi kwenye ratiba ya kwangu nijiridhishe.
Kuna kufunga, kutoa sare na kushinda.
Matokeo ya kushinda tulipata na Coastal Union ya Tanga juzi. Tumempiga katika uwanja Sheikh Amri Abeid goli 3 na 3 zimefungwa na mtu mmoja Dese Mukwala, moja mastreka bora kabisa aliocheza kwa dakika muda mchache, amecheza dakika 815 ana goli 8.
Unamwona tarehe 8 akishinda?
Ipi tarehe 8 unazungumzia?
Tarehe 8 ya dabi.
Ah, ngoja nikajiridhishe, ngoja nikajiridhishe.
Mbona Kisugu hujiamini? Una mashaka wewe.
Sijiamini mimi nimegonga vyombo huku. Adamu na Hawa huku kuna mama. Nakosaje kujiamini? Niko katikati ya mji katika mtaa wa Somora, niko katika ofisi yangu hapa Miseko Caring Forwarding.
Mechi yenu ya ugenini inawatisha.
Nakosaje kujiamini? Haitutishi, tumempiga Coast goli 3, hatukuwa nyumbani. Coast kachezea 3, tuko ugenini. Inatutishaje?
Mwananchi anakuogopesha katoka kumfunga mtu 3.
Nasi tumeenda kumpiga mtu 3.
Kwa ngoma draw.
Sijajua hilo. Ngoja nione.
Kisasi kitalipwa.
Na nani tena?
Na nyinyi
Na Coastal Union tumelipa kisasi, Coastal alitoka suluhu
Mna kisasi chenu kwa Young
Kwa
na sisi.
Africans.
Young Africans, bingwa mtetezi.
Pale ambapo tutakapoenda kukutana tarehe ambayo itakakaa sawa sawa kwangu, nafikiri kwamba tunaweza tukalipa kisasi.
Kisugu, kama unajiogopa.
Ubingwa vipi?
Ubingwa, dhamira yetu iko hiyo, nia yetu iko hiyo. Na ndio maana msemaji wetu amesema tuna mechi 10 mbele kuhakikisha kwamba kila mechi tunakwenda kukusanya point 3. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa namna ambavyo tulivyojipanga, inshallah tutapata ubingwa wa NBC.
Inshallah.
Asante, niwashukuru sana waandishi wa habari.